Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli leo siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu atujalie swala zetu zitakabaliwe. Kwa kweli kwanza tujipe pongezi kama wananchi wa Mombasa County, haya matukio ama mchakato unaoendelea ndani ya Mombasa County, kujua haki zetu za kimsingi ndani ya county government ya Mombasa, ya kwamba tunahoji hii 70% ya sura ya county government hatuioni sisi kama wananchi wa Mombasa County, ya kwamba kaunti hii ya Mombasa na Lamu ndio kaunti za kufanywa mchezo mchezo, ndugu zanguni. Yaani yale matatizo ambayo yako Lamu, kuna viongozi wanashabikia matatizo yale ya Lamu kwa vile wao shughuli zao nyingi wanazifanya Mombasa, lakini yale matatizo yaliyoko Lamu sijasikia hata siku moja hawa jamaa wanayazungumzia. Wao wako Mombasa, lakini itakapofika wakati wa siasa huwa wanarudi Lamu kwenda kutafuta nini? Kura za wapate nao wapate nini? Wapate kuitwa waheshimiwa. Haya ni matatizo, ndugu zetu wa Lamu, waangalieni hawa jamaa, kwa sababu hawawatakii nyinyi mazuri. Leo shida zilizoko ndani ya Lamu hawazizungumzii, lakini utakapofika wakati wa siasa wanarudi Lamu kuja kuomba nyadhifa. Ndio maana mnawaangusha. Mimi nawapongeza sana mimi watu wa Lamu, kuangusha, hawayazungumzii matatizo yenu ya Lamu. Leo wakija huku Mombasa wanacheza nini? Kirumbizi. Wala sijawahi kusikia viongozi hawa kuyazungumzia matatizo ya Lamu. Lamu leo ndugu zetu kila mara wanapoteza maisha, hata kutoa kauli zao hawatoi kauli. Lakini matatizo ya Mombasa hii 75% wanataka kuizungumzia. Mbona msizungumzie ndani ya Lamu? Manake Lamu na Mombasa hamna tofauti. Leo mngelizungumza kama vile ndugu yetu Mohamed Faki anavyozungumza ndani ya Mombasa. Pongezi sana ndugu yangu Senator Mohamed Faki. Mohamed Faki, umefanya jambo la haki ndani ya Mombasa ama ndani ya county government ya Mombasa, ndugu yetu Senator Mohamed Faki. Na haya nilikwambia mwanzo mimi, ndugu yangu Mohamed Faki, nilikwambia mwanzo mimi masala haya ya kwamba 75% lazima itekelezwe. Nikiwa na ndugu zangu kina JB, haya tuliyazungumza na ndugu yangu JB na ndugu zetu wazee wa Kichangamwe na wa Kijovu tuliwazungumza, na wewe ulipata habari ya kwamba haya matatizo yasitupate. Leo umekuja ile yale yale yalikuwa tukizungumza na ndugu yetu JB na kina Jaka, ndio haya yametokezea leo. Lakini twakupongeza kwa uamuzi wako uliochukua kuonyesha wazi wewe ni mwanatu wa Mombasa County, huoni sura ya Mombasa County. Ni kweli leo ndani ya Mombasa County Mjomvu, Mchangamwe, Mtangana, Muhindi leo angalie anaingarisha hii Mombasa ni nani? Muhindi. Mbona msimpate nyadhifa Muhindi? Lakini leo mwachukua watu mwatuambia ndio waliowapigia kura. Walikupigia kura ndio unapata nyadhifa, wale hawakupiga kura hawapati nyadhifa. Basi pia na wao tutafanya sabotage, wasilipe ushuru ndani ya Mombasa County, kwa sababu wao hamwatambui ndani ya Mombasa County. Gavana una matatizo. Kwa hiyo angalieni sura za kaunti nyinginezo, wanachagua jamii yao, lakini hapa Mombasa vipi? Leo ndani ya Jomvu Changamwe, Watangana hamuna maward administrator, hamuna uchungu nyinyi kina Mohamed Faki, hamuna uchungu nyinyi kina Badi, hamuna uchungu nyinyi kina Omari Mwinyi. Nyinyi mwacheza zebele tu. Ndugu zanguni, mwawaua ndugu zenu kwa fikra za kipuzi. Jamani, matatizo viongozi tuliona, niliwaambia ndugu yangu JB, tuliyazungumza mimi na wewe JB haya kwa upande mwingine, lakini leo Mohamed Faki, tunashukuru Senator Mohamed Faki kwa uamuzi uliochukua ndugu yetu Mohamed Faki. Pili, tunampongeza ndugu yetu Dr. Amkeni kwa uamuzi ambao ameuleta ndani ya county government ya Mombasa kuamsha wenyeji wa Mombasa County. Na hii ndio inatakikana, na hili ni lazima tumungeni mkono Dr. Amkeni kwa sababu hii 70% wenyeji wako wapi?
Ndio maana unaona vijana wanakuwa mazombi, wanakula unga. Leo hata ndugu zetu Arab League, hawa Waarabu pia ni wa pwani, angalieni yuko wapi? Hawakupata hata waziri mmoja. Na wewe yeye Mheshimiwa Abdul Swamad alienda kwa hawa jamii kwenda kuomba kura, mbona kuwapa hawa? Mheshimiwa Abdul Swamad, mbona kuwapa hawa? Kwa sababu watumikia chama, lakini hutumikii wananchi wa Mombasa County. Mimi ndugu yangu mmoja yuko nje, Mohamed Hassan, aniuliza Profesa Naaman, tumpongezeni Mohamed Faki na Dr. Amkeni. Naambia pongezi sana Mohamed Hassan kwa ushauri wako. Na ndugu yangu mmoja yuko Ireland ambaye ni Mchangamwe ananiambia Profesa Naaman, safari hii hata hatuwezi kupata waziri Mjomvu wala Mchangamwe wala Mtangana mvipi? Lakini ananiambia Profesa Naaman, nashukuru uamuzi huu aliochukua ndugu yetu Mohamed Faki. Mohamed Faki, pongezi ndugu yangu, kwa sababu hata walioko nje wanakupiga saluti kwa uamuzi uliochukua kupeleka kuonyesha uwazi ndani ya county government ya Mombasa. Pongezi sana ndugu yetu Mohamed Faki. Lakini haya nilikuambia mwanzo, Mohamed Faki, wewe badi Omari Mwinyi, haya hayangetufika sisi, lakini mlitudharau, lakini tunapongeza vile vile. Lakini ndugu zangu, Mombasa lazima safari hii iamke, tuheshimuni katiba, na katiba hii itakapofuatwa ndio mambo mengi yatafunguka hapa ndani ya Mombasa County. Hata kazi vijana wetu watapata kazi tukiheshimu hii katiba. Lakini leo Mheshimiwa Gavana yuakimbia Nairobi kupeleka kilio, aone pengine hii itatolewa ile kesi pale ndani ya koti. Hamna. Safari hii tuko kidete na wewe Mheshimiwa Gavana, kwa sababu umevunja katiba 70% kuwamaliza wenyeji kisiasa na kiuchumi. Leo kumbe anaipiga kura ndio anaipata kazi, asiyepiga kura hapati kazi ndani ya county government ya Mombasa. Ndio maajabu unaotuonyesha wewe. Hii ni masikitiko kweli. Mvundati mwanati, mvundati ni mwanati, ndio haya Mheshimiwa Abdul Swamad. Jambo jingine ndugu zangu ni kwamba tunampongeza Mama Haki, tunapongeza sana Mama Haki kwa harakati zake, lakini tunakuomba Mama Haki, angalia haki hii ambayo iko ndani ya Mombasa County. Naomba mimi uyazungumzie haya masala ndugu yetu Mheshimiwa Miraji, haya tunaomba pia uyazungumzie ndani ya bunge. Kama kweli una uchungu na mwambao, Mheshimiwa Miraji, haya yazungumze ndani ya bunge. Na mimi nina imani wewe ni ngangari, utayazungumzia masala haya. Na kama masala hayo utayazungumzia, yataleta natija ndani ya Mombasa County. Na sisi tunakuangalia kwa jicho jingine, Mheshimiwa Miraji, lazima uyazungumzie. Jambo jingine ndugu zangu, sisi hatuangalii matatizo ya Mombasa, kwa sababu unapoumwa na nyoka mara moja, hata ukaona ng'ongo utaruka. Tuliona ndugu yetu mmoja alikuwa chief officer ndani ya Mombasa County wakati wa utawala wa Ali Hassan Joho akiitwa Mugabe. Mugabe yuko wapi? Yuko kwa kina Wetangula, ni waziri sahihi, ni mheshimiwa aitwa Mheshimiwa Mugabe, ni waziri na alikuwa kuapa. Yule alikuwa mwanati. Mugabe alikuwa ni mwanati na alikuwa kwa chief officer ndani ya Mombasa County. Tukiadaiwa tukaambiwa ni mkazi wa Mombasa County. Leo ni waziri kwao. Kwa kina Wetangula ni waziri. Tukawa na MCA ndani ya Mikindani akitwa Dani. Alipoanguka kwenda kwao wafanya biashara, si mpusi wa pwani. Tuseme tuna wengi historia huyu wengi. Lakini Mheshimiwa Abdul Swamad hata kutuvaa kutuambia hawa wa pwani sijui hapa Motapoli hakuna. Kisumu wako jamii wa Waswahili mbona hawapewi? Hawapewi hata nominated kule. Ndugu yangu Mohamed Hassan, mimi nakupongeza kwa fikra zako kubwa sana ndugu yangu Mohamed Hassan. Mimi nakupongeza sana ndugu yangu Mohamed Hassan. Huko Mungu akujalie huko nje ya Kenya, kwa sababu habari zote zilizoko huku unazo ndugu yetu Mohamed Hassan. Nakupongeza sana, nakupenda sana kwa sababu mawaidha unayotupa ni makubwa mno. Na ndugu yetu mmoja ambaye yuko Ireland, ambaye huyu ni Mchangamwe na ni Mjomvu, ana uchungu na Wajomvu na Wachangamwe na Wahindi, ana uchungu sana ndugu yangu huyu.
Kwa sababu ananiuliza hata muhindi mmoja kuwekwa ngaa waziri Professa Naaman, ngaa Mjomvu mmoja kuwekwa. Ndugu yangu, safari hii huko Ireland, tuliza roho yako. Safari hii Mjomvu lazima awe waziri na Mchangamwe na Muhindi na Mtangana. Hawa wameshindwa hata kumpatia star unominated MCA, wameshindwa ndani ya Mombasa County kwa sababu hawataki mtu mjanja. Tunawaambia ndugu zangu, ni safari hii sisi tuweni na subra, tuongojeni uamuzi wa mahakama utakavyotoka, lakini tutaandaa maandamano makubwa sana ndani ya Mombasa County hii. Na ninampongeza ndugu yangu Mheshimiwa Abdulsalam kwa kutuunga mkono sisi. Mheshimiwa Abdulsalam, nakupongeza sana Mheshimiwa Abdulsalam kwa uamuzi wako na kutetea jimbo hili. Lakini hizi sarakasi tunazoziona Mombasa County safari hii, kama katiba tutafata, mambo yatanyoka. Mambo ndugu zanguni yatanyoka safari hii, si mchezo. Tunamwambia ndugu yetu governor, safari hii si mchezo. Mahakama itatuona saa zote, saa hii mahakama itatuona. Na haya mimi natoa ilani kwa ndugu yangu Badi, ndugu yangu Omar Mwinyi, ndugu yangu Mohamed Faki, lazima mshirikiane, mtetee ndugu zenu. Na Mheshimiwa Bedzimba, lazima mshirikiane, mtetee watu wenu, sio msaliti jamii zenu. Bedzimba, sio msaliti jamii zenu na Badi na Omar Mwinyi. Muungeni mkono Mheshimiwa Mohamed Faki kwa haya mambo anayoyaleta ndani ya Mombasa County. Lazima tumungeni mkono. Na Mheshimiwa Miraji lazima ungane na wenzako hawa, mtetee jimbo hili. Sio mchezo safari hii ndugu zanguni. Si mchezo. La mwisho nikimalizia ndugu zanguni, lazima tuwapatie na wao ndugu zetu wa Lamu fursa. Fursa. Lamu ina matatizo mengi, lakini kama viongozi ni hawa tunawaona, ndugu zangu watu wa Lamu, mtapata tabu. Leo viongozi hawa wana usemi kwa serikali, lakini wapi wanaangalia ndugu zao wa Lamu kama ambaye ni shade show. Hawa wasaidii. Wanatoka Lamu wanakuja hapa Mombasa, wakishafika karibu na siasa wanarudi Lamu kutafuta siasa. Hebu muangalie vizuri hawa jamaa, sio hawawapendi. Hawawapendi. Kama nawapenda eke wako matatizo ya Lamu wanayazungumzia, lakini hawayazungumza. Akija hapa Mombasa wanakula pare. Jamani, tuna matatizo. Tutarudi tena siku mbili tatu hizi, tutatoa tena, tutazungumzani ndugu zangu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.